My people, saseni, welcome back to my channel. I'm Susan Elian and guys, mnakumbuka few weeks ago nilifanyanga video ya venye ban ilitolewa. Ban ya like umetoka Saudi na exit na umekosa kurudi, like ulitoka na exit na re-entry visa and then ukakosa kurudi. Re-entry visa mtu pewa with a time limit. Maybe ulikuwa umepewa re-entry visa ya obvious 3 months, so ukaambiwa urudi by mwezi wa nne na ukakosa kurudi, so ika expire. Before iki expire huko nje ya Saudi ulikuwa unabaniwa for 3 years, but wakakuja wakatoa hizo 3 years in a way that ukitoka Saudi Arabia na exit na re-entry visa unaweza enda na ukose kurudi. Okay, you can come back anytime, like hautabaniwa usiporudi. Na hiyo ilikuwa ya watu wako kwa contract ama watu wana work under contract, either kazi ya nyumba, either kazi ya kampuni, kazi yetu tu yenye unafanya, bora umelipa ticket na ukaenda vizuri, umeapply exit like ukaenda vizuri, hiyo ban ilikuwa inatolewa. But sasa niko na good news ambayo hiyo ban pia imetolewa upande wa Makemboi. So hiyo ban Kemboi ana ban yangu 5 years. If when you run away ukiwa Saudi Arabia, you will be banned for 5 years, okay? But kuna venye siku hizi wamelengeza sheria, as a runaway you can go back to Kenya and come back to Saudi Arabia after 21 days. Okay, but iko na kuna venye like unafaa kufanya, sijui nitasema under one condition ama under two condition, kitu kama hiyo. So if unataka kwenda Kenya kama we ni runaway alafu rudi, avoid kupitia deportation. Anybody mwenye unakuwa deported hauwezi rudi Saudi tena hadi 5 years ziishe. If you will be deported as a runaway, time yako ya kurudi Saudi Arabia itakuwa after 5 years. But if we ni runaway mwenye uko na passport, unaweza home in the right way without kupita deportation. What you have to do ni kuenda kwa Kenyan Embassy in Saudi Arabia, iko Riyadh, sawa? Enda kwa Kenyan Embassy, process hapo document zako za kwenda nyumbani. You understand? Process mambo na kwenda nyumbani, process ya kwa embassy. Sawa, enda pale kwa embassy, unaendanga na 80 bob. Sometimes unaweza enda on Tuesdays, wanasaidianga watu. Unaweza enda pale uambie unataka uwaelezee, then watakuprocessia, watakuchukua fingerprint, si ndio? Watakufanyia tu process and then utarudi. Ile time process yako itakuwa ready, they will call you kwa kuambia unaweza jilipia ticket. Sawa, unaweza jilipia ticket uende nyumbani. Ukijilipia ticket kama ni embassy wamekuprocessia, cause they process everything hadi exit visa, exit yani not exit visa, exit wanakuprocessia kila kitu. If mwajiri wako alikuwa amekuwekea makosa mahali, wanatoa, wanasafisha kila kitu Saudi. Ukitoka Saudi umetoka na record mzuri, hujatoka na ile record ya ulikuwa umeibia boss, ulifanya, ulitoroka, hujatoka na hiyo record, watakuprocessia. I don't know exactly the amount of money wanalipisha. I don't know if ni free, but if uko outside unataka kuhome in a good way na urudi Saudi, you can try that one. Unarudi after 21 days. Okay, kama hauna passport inaweza kuwa rahisi, but kumbuka unaenda pale uapply kitu inaitangwa travel emergency document kwa embassy. Ukiapply travel emergency document pia unaweza home, but sana sana in this case wanataka mtu na ambaye hakuna passport. If ulitoroka na passport yako itakusaidia sana, unaweza enda kwa embassy wakuprocesie. Sawa, if uko na mtoto umezalia Saudi Arabia, lazima utafutie yule mtoto ma documents ambazo ni birth certificate. Birth certificate pia zina-applyiwa kwa embassy na passport ya mtoto. Passport haikuangi hard to get kama birth certificate. And ukiwa na hizo you are ready to go, unaweza enda home. Ukienda nyumbani kama Kemboi, hautaenda pale uteseke ati oh, nilitoka Saudi nataka kurudi huko lakini wameniban for 5 years. No. Ukienda through embassy hautabaniwa for 5 years. Hautabaniwa cause watakuprocessia and they will call you when your travel document ziko ready and then you will book your own ticket. Okay, utabook ticket we mwenyewe, flight yenye unataka, airline yenye unataka and then utaenda nyumbani. But siku hizi ukideportiwa hauwezi rudi after 5. Yani hiyo ya kudeportiwa, hiyo ban ya kudeportiwa wamekataa kutoa kabisa. Inakuanga hivyo guys, inji zote, inji zote ukikuwa deported unakuanga na record mbaya.
Okay, na sometimes kuna venye ukideportiwa Saudi Arabia inaweza affect other Gulf countries kuwa na hiyo record, especially wakati una apply kazi za kampuni, kazi zingine yani inaweza leta shida although si sana. Again, siku hizi pia deportation imekuwa place yenye watu wanaenda wanakaa wanakaa. Unapata mtu ameenda deportation amekaa miezi 3. Kuna hapo wakati kwa hapo nyuma walikuwa wanasafirisha watu haraka sana. Sasa unaenda unatulia pale deportation, unakaa hapo hata mwezi moja, miezi 2, miezi 3, 4, inagonga hadi huko 6, haushughulikiwi. Sometimes unaweza shughulikiwa, ni kama wale watu wanafanyanga na moods, watakushughulikia haraka, kesho watakupeleka hivi hivi, kesho hivi hivi, hivyo tu ndio wanakuanga hivyo. But nimewaambia tu mwenye unataka ku home, kama we ni runaway kemboi, mtu na ambaye ako hii nchi kinyume cha sheria, hauna ID, like hauna anything, hauna document za hii nchi na uko na passport, enda kwa embassy, wanasaidia mtu ku home. Nimesema sijui wanalipisha pesa ngapi, lakini we tafuta pesa, enda kwa embassy. Kila kitu kwa hii dunia ni pesa. Oxygen ndo wamebakisha kutupimia ya kumi kumi, but for now ni bure, oxygen. But ukitaka ku home, enda embassy. You can go at your own time. Haimaanishi eti ukienda embassy utaenda nyumbani kesho. No, unaweza enda embassy, they clear everything, wasafishe jina yako. Hata ukitaka ku home next year ni sawa, utalipa tu ticket. Bora embassy wamesafisha jina yako. Okay? Wamekusafishia tu jina, hiyo ndio kitu important. Wakutolee zile ma fingerprint ambazo mwajiri wako alibandika pale akasema we ni mwizi, umemuibia ukitoroka, umemupiga, umekunja kunja mtoto ukaweka kwa ngunia, umefanya sijui nini. Hizo tu makosa tunaekeleangwa na Waarabu watu. Unajua pia siku hizi guys, watu wa embassy wameanza kunotice that Waarabu huwekelea watu makosa. Like wameanza kuamini. Because wakati mtu umetoroka, unapatanga ulitoroka kwa ile nyumba kuokoa maisha yako, unaenda pale mbele unapata Kimwarabu kimekuwekelea uliiba 100,000, ulibebea wapi? Mtu hukubeba hata manguo zako, uliacha kila kitu, lakini kimutu mwanamke kimeenda pale kikakuwekelea uliiba, ukapeleka wapi? So embassy wameanza kusaidia mtu kupingana na hizo ma vitu za kuwekelewa ambazo waajiri wanatuwekea. Utaenda kwa embassy wakuchukue fingerprint zako, wakutolee hizo vitu zote kwa system, wakusafishie jina, wakung'arishie jina kwa system, wakufanyie jina ikuwe mzuri, and then utaenda Kenya. Ukifika Kenya unaweza enda kwa agent kuanzia tena process ya kurudi tena, na ujipata umerudi after 21 days, unaanza tu ku apply tena na unarudi, unapata kazi na unarudi. Hivyo ndo mambo imekuwa siku hizi, at least ni kuzuri, si ndio? Ni kuzuri sahi cause kuna watu wagonjwa, kuna watu wanakuanga wako wagonjwa, mtu unaenda deportation unawekwa pale karibu hata ukufe, wengine wanazalia pale. Like watu wanaumia sana kwa deportation, especially ukienda kuwa na any ka ugonjwa. So ni vizuri tu enda pale, enda like embassy kama uko na passport watakuprocessia. I hope this information will help you and tafadhali share isaidie mwingine, si ndio? Thank you so much for watching. Bye.